Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Matumizi sahihi ya mfumo huu yataongeza ufanisi, yatapunguza siku za kuendesha michakato ya ajira, na pia mfumo utamwezesha mwajiri kutuma kibali chake kupitia mtandao na kuweza kufuatilia maendeleo ya kibali cha ajira kupitia mtandao. Faida nyingine kubwa ni kuwa majina ya wasailiwa waliofaulu na kutumwa kwa waajiri yanaweza kufika kwa waajiri wote nchini siku hiyo hiyo yalipotumwa na Sekretarieti ya Ajira. Ndugu washiriki wa mafunzo, nimearifiwa kuwa mafunzo haya, mfumo huu mpya utasaidia sana serikali kuondokana na waombaji wanaodanganya sifa, kwa kuwa mfumo wa AJIRA Portal unawezesha ili uweze kuongea na mifumo mingine mikubwa ya utambuzi nchini ikiwemo WANIDA na NACTE, NECTA na mingineyo. Waombaji wa fursa za ajira wasio na sifa hawataweza kuomba kazi katika utumishi wa umma endapo watakuwa hawana sifa stahiki au wana vyeti visivyo halali. Sitafurahishwa na sitapenda kupata taarifa kwamba bado waajiri katika sekta ya umma mliopatiwa mafunzo ya mfumo mtakaotuwezesha kudhibiti vitendo vya upendeleo, kuokoa muda na kupunguza gharama katika michakato ya ajira serikali na uacha na kurudi kwenye ule wa zamani. Tumehama kule, msiturudishe nyuma. Hivyo nawataka waajiri wote mlioko hapa, wale watakaopata mafunzo haya hapa baadaye, kuhakikisha mnayazingatia, ikiwa uzingatiaji wa maadili na miongozo katika utekelezaji wa majukumu yenu kama waajiri, ili kuiwezesha serikali kupata watumishi bora.
Kwa taasisi ambayo inakuwa haikosi changamoto. Tumekuwa na changamoto kadhaa, lakini tumeendelea kuboresha mifumo yetu ili tuweze kufanya kazi kwa mujibu ya matarajio ya wadau wetu. Niseme tu kwamba wasailiwa sasa hivi wanaweza kupata taarifa zao kwa wakati, tofauti na zamani asubiri gazeti. Sasa hivi anapata kwa wakati. Mgeni rasmi vile vile, sasa hii kwetu sisi ni mafanikio na inaondoa malalamiko sana. Kuna kipindi walikuwa wanatuuliza sasa, je, walio kwenye database tunajuaje kama haki inatendeka? Kwa hiyo niwahakikishie kwamba sasa hivi tumeautomate. Utakuwa unawapiki watu kwa ufaulu. Kwa hiyo itakuwa unaenda kwa ascending au descending order.
Labda niseme tu ndugu washiriki wa mafunzo haya na Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefanya ka research kidogo. Inawezekana huwa hatuoni mambo yetu mazuri kama nchi. Sisi kwa research ndogo tuliyoifanya, Tanzania ni nchi pekee ukiangalia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, pamoja na kwamba unaweza kaambiwa kuna nchi zipo vizuri kwenye TEHAMA, sisi ni watu wa kwanza kuwa na mfumo wa ajira. Hii AJIRA Portal mnayoiona, tukienda kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki, sisi ni watu wa kwanza.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.